Hujalisikia, utakwenda kulisikia na litakwenda kukusaidia katika maisha yako. Wengine wanakuja msibani tu ni kuangalia walikuwa wakilia kivipi. Mhubiri ambaye alikwenda kuhubiri alikosea Kiswahili, lakini neno ambalo labda limezungumzwa ambalo lina faida ya kukujenga wewe au lishikilie. Unaangalia mambo ambayo hayana faida kwa ajili umeongozwa na yule mwovu shetani. Kinachobakilia ni kwamba tuwe kimya ili tuanze program takatifu ya kuweza kusindikiza ndugu yetu ambaye ni baba yetu Ketro. Kwa hiyo tunaanza program na tutakuwa warefu zaidi kwa sababu muda ni chache zaidi na tunaona hewa iliyopo ni hewa ya mvua. Tunaanza program yetu.
Tunakwenda kusoma kupitia ruhusa ya Mheshimiwa Baba wa Mahali. Tunasoma kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Kutoka sura ya 20 mstari mdogo wa kwanza hadi ule wa 17. Kichwa cha maneno kinatuambia amri 10 za Mungu. Tukiona na tusome kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao, nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana atamhesabia kuwa hana hatia mtu alitajaye jina lake bure. Utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala malango yako, maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akabarikia siku ya sabato akaitakasa. Waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Usiue, usizini, usiibe, usimshuhudie ke wala ng'ombe wake wala punda wake wala chochote chochote alicho nacho jirani yako. Amen.
Kwa jina la Baba, Mwana na Baba Roho Mtakatifu, tunaendelea na programu yetu ya usomi, na hapo ndipo tutakwenda kupata neno la Mungu. Tunamwalika katibu usome neno moja tu fupi ambalo tunataka tuambiane katika jioni ya leo, ambalo limeandikwa na limezungumzwa na kutamkwa na baba yetu katika wale ambao wametuhimiza na ambao ni vielelezo katika imani letu. Usome kitabu cha Ayubu 16 mstari ndogo wa kwanza ishia kwa mstari wa pili. Ayubu 16 mstari ndogo wa kwanza hadi ule wa pili, na hapo ndipo tutapata neno fupi ambalo litakwenda kutusindikiza katika jioni ya leo. Mungu na ambaye anafarijika na neno la Mungu, huyu anazidi mpastori ambayo ana uchafu ndani ya moyo wako, ndani ya moyo wake dimwe, lakini anakwenda kufarijika na abakosi, anafarijika na cheo, anafarijika na kutolewa sadaka, anafarijika na vitu vingine vya ajabu ajabu. Mfariji ni mmoja tu, usiposimama katika amri, mapendo na kazi. Na ndio shurti za huyu mfariji. Ana shurti tatu tu ambazo zinashinda wanadamu. Huyu mfariji ana shurti tatu tu.
Amri, mapendo na kazi ndio shurti zake. Ukishikamana na hizi shurti tatu, umekwenda kusimama imara mbele zake na atakwenda kukufariji wakati wote wa maisha yako. Iwe asubuhi, iwe jioni, iwe usiku, iwe mchana, iwe saa ngapi, yeye ni mfariji ambaye hakose kamwe. Yeye ni mfariji ambaye saa zote za maisha yako unaweza kalia hata kwenye kitanda. Mke wangu ameenda, nitakuwa na nani? Nitafarijika na nani? Lakini yeye yuko tayari. Iwe saa zote, hata uwe umekufa umeenda chini ya maji, yeye ni mfariji. Ufie azara, ufie hewani, yeye ni mfariji. Nenda kama vile mzee wetu anapokwenda chini ya udongo, yeye ni mfariji. Kwa hiyo tumezungumza mengi. Wengine watasema mbona huyu baba wa Kimbangu anazungumza mengi na alisema yatakuwa machache. Hivyo ndivyo neno la Mungu lilivyo. Tunapoingia kusema neno la Mungu, yeye pekee ndo anaongoza sema hili ili walio wangu wachagulivu liweze kuwaingilia na liweze kuwavuta waje kwangu. Lakini wale ambao si wachaguliwa hawaweze kama wakavutwa na neno kama hili. Watasema ndo nikose kurizika na mali zangu zikose kunifariji, ndo nikose kufarijika na ule sheri wangu wa sehemu fulani. Hawa wote Ayubu akasema ni wafariji wa kutaabisha. Katika jioni ya leo hili ndio tulikwenda kuliandaa na Mungu aliweze kulibariki kupitia majina tatu takatifu, jina la Mungu Baba, Bwana Yesu na Baba Roho Mtakatifu wa Simoni Kimbangu Kiangani. Amen. Amen. Biblia baba, fungua nani? Fungua kitabu cha Mathayo tuombe Mungu. Fungua Mathayo 6 unipe niombe Mungu. Naomba sala ya Baba yetu. Tulombe. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehavyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Kwa jina la Baba, Mwana na Baba Roho Mtakatifu. Amena. Mwimbaji, tupe wimbo wa watu wote. Kwa jina la Baba, Mwana na Baba Roho Mtakatifu. Nawaza neno la Mungu limekwenda kuishia hapo. Tunakwenda kwenye vipengele vingine. Wengine huwa wanaanza na hivyo vipengele wanamalizia na neno la Mungu, lakini sisi programu yetu inaanza na neno la Mungu kwa kumalizia hivyo vipengele ili kuweza kumsindikiza ndugu yetu malaloni.
Kwa jina la Baba, la Mwana na la Baba Roho Mtakatifu. Kimbanguisme oye! Kimbanguisme oye! Kimbanguisme oye! Oye, oye, oye! Espoir du monde, Église universelle. Kamba oye! Kamba oye! Kamba oye! Oye, oye, oye! Yerusalemi ya sika Efandelo ya Tata Nzambe, Nkolo Yesu pe Tata Molimo Mosantu. Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! Oye, oye, oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani Molimo Mosantu. Olinga, olinga te, coûte que coûte. Ye kaka, ye kaka, ye kaka e. Kimbanguisme, kimbanguisme. Kama hujui, kama hujui. Kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Tumeshasikia neno la Mungu na tuliwaambia kwamba basi tunaenda na hatua ya pili, ni hatua ya kusikia hotuba. Ningeomba familia waje watoe hotuba kwa ajili ya marehemu. Kama tukisema serikali tunasema kijiji. Tutasema neno kwa ajili ya mtu wetu huyu, na kanisa litakuwa wa mwisho. Karibuni familia.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Haleluya.
Amen.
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 Ndio. Kabla sijazungumza, nilipenda niombe kitu kimoja. Kwa sababu wengine tunakuwa tunapokutanika sehemu kama hizi tunaacha ukweli unaozungumzwa hapa, lakini tunapeleka maneno ambayo hayakuzungumzwa. Amen. Ndio. Hii ni hotuba ya marehemu. Marehemu alijulikana kwa jina la Tulekelayi Tshisenge Ketron. Tulekelayi amezaliwa pale mumuji wa Ndekeja. Ndekeja ni muji ambayo kijiji kinapatikana mkoa wa Kasai, ambaye alizaliwa mnamo tarehe 15 mwezi wa 9 mwaka 1949, 1949. Baba wa marehemu alijulikana kwa jina la Tshibola Tshisenge Pascal. Alikuwa ni wa kabila la Waluba. Mama wa marehemu alijulikana kwa jina la Milolo Therese, ambaye na yeye alijulikana kwa kabila la Waluba. Hapa tunazungumzia Waluba, usisikie kwamba mbona Waluba. Kukongo hakunaga kabila Bakasai, hakukuwake. Ile Kasai inaunganisha matribi nyingi, lakini sisi tunaitwaka Waluba.
Nagawanika kuko Waluba Lolo na Waluba Kati, ndio si ambayo kwa leo wengine wanatuita Bakasai. Amen. Ndio. Mama wa marehemu alijulikana kwa jina la Milolo Therese wa kabila la Waluba. Village au kijiji ya asili ya marehemu kinaitwa kwa jina la Bilomba. Bilomba inapatikana ni msektere ya Mutefu. Mutefu inapatikana ni muteritwara ya Kazumba. Kazumba inapatikana ni mudistrike ya Lulwa. Lulwa inapatikana ni muprovince ya Kasai Occidental. Amen. Maisha ya marehemu. Maisha ya marehemu ya Kikristo na ndoa. Marehemu amebatizwa pale mumuji wa Bilomba mnamo tarehe ya mwezi wa 4 tarehe 8 mwaka wa 1972, 1972, pale kuparuasi ya Kabajangi, ambaye alibatizwa kwa imani ya Kimbanguiste. Amen. Akawa pale pale akawa pastere ambao alisimikwa, akaja kusimikwa upastere pale mji wa Uvira. Marehemu alioa na amejaliwa kuzaa watoto 8. Watoto wanne wa kike na wanne wa kiume. Masomo ya marehemu. Marehemu amesoma akamaliza shule ya msingi primaire na kupata certificat ya examen selectif. Na baadaye ya pale akaendeleza na secondaire, alifanya akamaliza msection ya pedagogie. Baada ya yeye kufanya pedagogie akafanya tena item. Na baadaye ya yeye tena akafanya agronomie. Alikuwa tout terrain. Na baadaye ya pale ilibidi anze akajiunga na chuo ya ba Croix Rouge, huku tunaitaga huku kwetu Msalaba Mwekundu. Kazi ya marehemu. Marehemu amekuwa pastor wa kanisa la EJC Kimbanguiste. Alifanya kazi ya uganga ya sekuriste. Amefanya kazi ya walimu enseignant. Pia akapandisha cheo hadi akawa directeur, yani mwalimu mkuu. Magonjwa ya marehemu. Marehemu aliumwa kwa muda mrefu sana. Marehemu alisumbuliwa kwa muda mrefu na ugonjwa unaojulikana kwa jina la diabetes, kisukari, ambayo ugonjwa ulimsumbua mzee wetu kwa muda mrefu sana. Kwa jitihada ya familia ilifanya mbinu zote na kutumia njia zote, tukamtoa mzee wetu hapa akaenda nje ya kambi kutibiwa. Alivyoenda kule akapata matibabu, akarudi.
Lakini matibabu baada ya muda mchache ikaonekana tena tatizo liko pale pale. Mzee akalazwa tena hospitali ya hapa kambini, akatibiwa, lakini haikuwezekana kwa sababu sisi wanadamu, mipango ya mwanadamu sio mipango ya Mungu. Kufatana na jinsi tulivyojitahidi kwa kadiri na uwezo wetu sisi kama familia, ilishindikana mpaka tukafikia kama siku ya leo tulivyo hapa, kutokana na ule ugonjwa ambao mzee wetu alisumbuliwa nao kwa muda mrefu, ndio umempelekea mpaka mauti umemkuta. Marehemu alifariki siku ya Jumanne, yani siku ya pili, ilikuwa ni tarehe 4, tarehe 24, samani, tarehe 24 mwezi wa 12 mwaka 2024 kwenye hospitali kuu ya pale Kade, baada ya kulazwa muda wa wiki nzima alikuwa pale. Na marehemu Ketron Tulekelayi ameacha watoto wa kiume wa 4, wa kike wa 4, wajukuu 20 na vijukuu 8. Jumla ameacha familia ya watu 36. Vile vile kama familia, shukurani zetu sisi kama familia ya Wakasai, kama vile tulishazoeshwa kuitwa, tunatoa shukurani zetu kwanza kwa niaba ya kwanza kwa kanisa. Shukurani yetu ingine tunaielekeza kwa jamaa, ndugu na marafiki, na vile vile shukurani zetu zingine tunazielekeza kwa kijiji cha ED na FD na majirani wote ambao walifanya kazi ya kutusaidia na kujumuika na sisi kwenye hii tatizo ambalo limetukumba na mpaka sasa hivi tuko nao hapa. Shukurani na Mungu mwenyewe atawabariki. Vile vile kama familia, neno la mwisho la familia, tutawaomba ndugu wote kama tulivyo mahali hapa kwa siku ya leo, tutaomba vile vile siku ya 6 Jumamosi, Samedi, tutaomba tena tukutane sisi wote hapa kwa ajili ya kunawa maji au kusambaza msiba wa mzee wetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Nakaribisha kijiji ni serikali.
Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwanza nashukuru kanisa kwa huduma nzuri ambayo mmefanya. Vile vile nimeshukuru jamaa ya marehemu na kwa upekee bila kusahau Bwana Ede, kwa sababu kuna baadhi ya watu wa Ede ambao hawakuwa wanamtambua mzee, lakini mimi binafsi nilimjua, na nilipopata taarifa ya msiba eti marehemu amefariki jana, na kuambia watu wa ED, nimeona watu wa ED asubuhi wamemiminika wengi sana. Kwanza vijana jana walianza kuongoa kuni kwa shauku kubwa. Asubuhi wamama walifika pale kwa harambee kwa wingi, wakachanga pesa, wakachanga unga. Hayo kwa kweli nawashukuru watu wa ED sana, mjitukuze kwa hilo. Mungu awabariki sana. Na maisha ya marehemu huyu, marehemu kwa kweli alikuwa anakaa mu FD. Mimi nilikuwa mjua mu FD. Baada ya pale akapanda hapa kwa binti wake huyu, na tumeendelea kuishi naye, na mpaka kuna siku moja Marehemu mwenyewe akanifuata hapa barabarani. Akaniambia, The Village, mbona mimi sipokee vitu ambao watu wanapewa mwenye kijiji? Nikasema mzee, kwa kweli niko nakusahau. Nikaingia mule mwake. Akachukua kamkoba kake hivi, akatoa fomu. Akaniambia andika jina langu. Nikaandika. Najua kuna siku watu walipata mchele na sukari za kutosha kabisa. Miongoni mwa hivi vitu mzee alivipata. Mungu abariki sana. Mungu abariki sana. Na sisi hatuwezi kukosa kufanya huduma ya huyu mzee, kwa sababu hiki kijiji ukija leo kutoka kama ni FD ama A3 unaingia AD na unafika mbele ya uongozi wa kijiji, unajiorodhesha, unaandikwa tayari unishakuwa mwanakijiji wa wapi? Wa AD. Na huduma pale pale inaanza. Tumemfanyia mzee huduma. Huduma ambayo tumesema kama vile kuni tulikongoa jana, na leo vijana wa kijiji changu wapo malaloni kule wanavumilia, wako kule tu. Juu ya nini? Ni mwanajamii wetu. Na tumechanga chakula. Chakula kipo. Hatukupika. Juu ya nini? Kanisa walitueleza, wametueleza hivi familia. Asema nyinyi Wakimbangi ndio nyinyi hao. Taratibu zenu ni kusema mbele ya watu kwenda malaloni ndio watu wanaenda wanakula. Sasa sisi tukaona inawezekana tutapika chakula ambacho hakitawahi kuivya, itatuchanganya. Kwa hiyo ndio kwa maana hatukupika, ila tuna chakula kibichi ambao tutaletea familia, tena unga mwingi, pesa za kutosha, maharagi tena ipo. Bwana Yesu asifiwe. Hiki ni chakula ambao watu wa Ede hiki ni chakula ambacho watu wa Ede wamekiandaa kwa heshima ya marehemu huyu. Na jamaa ilipika chakula kidogo, jamaa ya marehemu imesema niwaambie hivi, tukienda malaloni turudi sote hapa, tuje tutumie chakula kidogo ambacho familia imeandaa, ila cha kijiji tutambua hapa familia iendeleshe nacho nini msiba. Na Mungu atubariki. Asante sana.
Asante sana serikali. Asante sana wanakijiji. Asante Edi. Kabla ya kanisa hajatamka lake la mwisho, kuna kundi la Red Cross, Croix Rouge, Msalaba Mwekundu, ambayo ilikuwa shirika lake kabisa, kama tulivyofuata hotuba wa familia, na sisi tunalijua hilo. Sijui kama kuna mwakilishi wa Msalaba Mwekundu, kama wana neno moja la kuambia familia au jamii, kama yupo. Red Cross. Kuna. Tunaendelea kwa jina la Mungu Baba na Roho Mtakatifu. Sisi kanisa, hotuba yetu ni fupi sana. Hili linaitwa kanisa la Yesu Kristo hapa duniani kwa mtume wake wa pekee Papa Simon Kimbangu. Kanisa la Bwana wetu Yesu Kristo hapa duniani kwa mtume wake wa pekee Papa Simon Kimbangu. Kwa lugha ya Kifaransa ndio ile mlisikia familia ilitaja ile herufi tano E G C S K. Église de Jésus-Christ sur la terre par son envoyé spécial Simon Kimbangu. Nafikiri hatutaenda mbali, Sisi sote tuko Wakongomani, tunajua kanisa hili liko namna gani kwetu. Basi acha nikatie hapo. Kama una la kuuliza tupo. Kimbanguisme oye! Kuhusu marehemu huyu, huyu ni baba yetu, alitumikia kazi ya Mungu katika kanisa la Yesu Kristo ambayo inaongozwa na Roho Mtakatifu, Papa Simon Kimbangu. Alikuwa mtumishi na alianzia kazi kule kwao Kasai kwenye parokia ya Kabajani. Na kule kule ndiko alipata mafunzo ya hii kanisa. Kama mtumishi mzuri, akatekeleza mafundisho aliyofundishwa ya kugeuza wapagani kwa waamini. Kumwamini Mwami Yesu, Bwana wetu Yesu Kristo. Huyo ndiye Bwana na Mwokozi wetu. Simon Kimbangu ndiye Roho Mtakatifu, kwa maana yeye alitumwa na Bwana Yesu. Na hili ndio kanisa lake, ni kanisa la Yesu Kristo ambaye linaongozwa na Roho ambaye aliyetuma atakuja kufanya kazi. Huyu Simon Kimbangu. Yeye akakubali, akaitika kumtumikia Bwana Yesu katika kanisa lake. Alifanya kazi nyingi Kongo. Huku Tanzania hapa kambini hajakawia hapa. Pamoja na miaka yake kuwa ndogo hapa, alitumika kazi bila kujali kama ni mgeni. Yeye ndio alikuwa mkimbizi wa huko mwisho mwisho. Lakini alijituma kwa kazi kuonyesha kama yeye ni askari wa Bwana. Kimbanguisme oye! Basi na alikamilisha hiyo kwa sababu alijikamilisha kwa kanisa. Kanisa nayo ikampa nafasi ya kufanya huduma popote. Pastor Kimbanguiste, yani kuna ruhusa ya kwenda dunia mzima kwenye kwa kanisa la Kimbangu kufanya kazi. Wanakuwa na passport international. Basi sisi hatuna mengi. Mungu ambaye alimleta duniani kwa ajili ya kazi yake, na leo jana akamwambia stop, imekwisha, wende sasa ukapumzike, ukasubiri malipo yako. Kuna wenye walianza kanisa wangali wadogo, kufikia utu mzima akaasi. Kuna wengine walianza kazi wako na bidii, kazi ilipoendelea na imani wakamwasi Mungu. Lakini yeye alianza tangia pale alianza na mpaka hivi, mpaka uzee. Msikia familia inasema hata wajukuu ako nao, lakini hakuacha kumtumikia Mungu. Na hiyo ilitupatia moyo sana. Na sisi tungeliomba kuonekana wengine wa Tulekelai ndani ya familia yake, ili ile pengo ya jina lake wapate kuijaza. Waketro waonekane wengine. Ndio ombi ambao kanisa ingewaomba familia, mtupatie wengine wa Ketro sawa aliacha familia, ili nafasi yake isibaki bure. Na familia ya kiroho kanisa itazidi kuomboleza pamoja na ninyi.
Na yeyote atakayenisadikia atakuwa na uzima hata amekwisha kufa. Mtu yeyote aliye na uzima na anayenisadikia hawezi kufa kabisa hata kidogo. Mungu ni kimbilio letu.